Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, ni siku ya tatu tangu kutokea kwa mafuriko na hali ilivyo sasa hivi hapa Katesh Hanang ni kama unavyoiona. Serikali inaendelea kutoa msaada kwa kuondoa matope ambayo yamenasa kwenye maeneo ya watu, lakini pia inaendelea kutoa msaada kwa wale ambao wamepatwa na janga hili. Serikali inaendelea kuleta vyombo vya uokozi kwa ajili ya kupunguza matope ama kuyaondoa kabisa ili kusafisha maeneo ambayo watu walikuwa wanaishi. Hali ilivyo kwa sasa Katesh ni kama unavyoitazama hapa kwenye skrini yako. Matrekta, unaliona lile trekta likiwa bado limezama kwenye maji, lakini serikali inafanya uokozi wa kujitahidi kuondoa matope. Tunaona kuna baadhi ya mabati ambayo yamebaki baada ya kung'olewa kwenye baadhi ya nyumba za watu, lakini pia hiyo nyumba ambayo tunaitazama hapo mbele ni makazi ya watu ambao walikuwa wanaishi, ila kwa sasa wameshindwa kuendelea kuishi kutokana na hii hali halisi ya matope kuendelea kukaa hapa. Mtazamaji, kama unavyoona wanazidi kufanya marekebisho kidogo ya kutoa matope, lakini pia serikali imejitahidi ya awamu ya tano, serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amejitahidi kutufanyia vizuri, haswa wakazi wa Manyara. Kama unavyoona nyumba, makazi ya watu yamejaa matope, lakini kwa uwezo wa serikali tunaona unafanya juhudi kuondoa matope yote ambayo yalikuwa yamekaa kwenye maeneo ya watu. Serikali ya Mama Samia inafanya vizuri sana, inazidi kuwapa moyo wananchi wa Katesh ili kuendelea kujua kuwa haya ni majanga tu na serikali iko pamoja nao. Kama unavyoona matope yanazidi kutolewa kwenye maeneo husika kabisa yalikuwa yamekaa. Na jinsi tunavyoona haya matope yameweka kabisa kama eneo la watu ambao mtu anaweza kajenga. Unaweza kusema hichi kama kiwanja tu, lakini ni nyumba ya mtu imezingirwa na matope ambayo yalitokea, ambayo yaliletwa na mafuriko. Kama unavyoona mtazamaji hapo, matope yanaendelea kutolewa kwenye baadhi ya maeneo ambayo ni makazi ya raia ama wananchi wa Katesh. Serikali inafanya vizuri sana ya awamu ya tano, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kama unavyoona matope ndio hayo yanatolewa, mtazamaji wa Mbengo TV, na tushukuru tu serikali kwa kufanya kitu kizuri, kwa sababu wananchi walikuwa wanahisi tayari wameangamia, lakini mama yuko pamoja nao wananchi. Matope ndio hayo yanabebwa, yanawekwa kwenye baadhi ya magari ambayo yanaenda kumwagwa mbali kabisa na hapa. Mafuriko yameharibu makazi ya wananchi wengi wa Katesh. Kama unavyotazama sasa hivi, makazi mengi yamekuwa sio makazi tena kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Makazi mengi sasa hivi yamekuwa yameingiliwa na matope, yameingiliwa na maji. Kwa maana hiyo, asilimia kubwa ya wananchi wa eneo hili hawawezi tena kukaa eneo hili, zaidi na zaidi tu wamehamishiwa kwenye makazi ya muda. Kama unavyoona nyumba ile ni makazi ya watu, lakini yameingiliwa na matope kabisa. Unavyoona mtazamaji hapo, wanasaidia, serikali inafanya vizuri sana, wananchi wenyewe pia wameisaidia serikali, unaambiwa kwa ajili ya kuondoa baadhi ya matope ambayo yapo kwenye nyumba zao. Kama unavyoona mtazamaji wa Mbengo TV, matope yaliingia ndani kabisa. Hali ilivyo sasa hivi, hii ni siku ya tatu tangu itokee mafuriko ya hapa Katesh Hanang. Unavyoona maji bado yanaendelea kutiririka, maji yanatokea mlimani kule yanaendelea kutiririka, lakini wananchi wanajitahidi kuondoa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo ndani, wanavitoa wanavileta nje na kuvisafisha pia. Wanajitahidi kuondoa vitu vyao, kuviweka pembeni ili waweze kufanya vitu vingine. Kama tunavyoona ile nyumba pale imezama kabisa, ile ni makazi ya watu walikuwa wakiishi humo, lakini kwa sasa hivi hawawezi kuishi tena kutokana na matope kufurika maeneo haya. Kama unavyoona miti mingi imekuwa imefunikwa na matope. Mtazamaji, hali halisi ya Katesh kwa sasa hivi ndio hiyo, na serikali inafanya juhudi zake kwa ajili ya kurekebisha haya maeneo, wananchi warudi kuishi kama ilivyokuwa awali.
Hali ya Katesh ndiyo hivi. Leo ni siku ya tatu tangu matope yavamie haya maeneo ya watu. Hapa ni mjini kabisa tupo, na tunaona serikali inafanya jitihada za kuondoa matope ambayo yalimekwama kwenye maeneo ya watu. Na uhakika serikali itafanya vizuri zaidi. Tunaona kuna baadhi ya vitu vimezama, lakini kwa uwezo wa serikali vitu vyote vitarudi kuwa sehemu ilivyokuwa. Mtazamaji wa Mbengo TV, hali halisi ya Katesh ndio hii ambayo inatazamika sasa hivi. Ndugu yangu, unaionaje hali ya Katesh sasa hivi?
Kwa kweli kwa mtu ambaye hajafika hapa, anaona tu hizi video kwenye mitandao ya kijamii, anaweza akafikiri pengine ni jambo la kawaida, lakini hali sio nzuri. Nafikiri unaona jinsi ambavyo tope limekuwa ni zito. Sasa imagine tope kama hili, kuna watu wamefunikwa na tope kama hili, unaona? Unaona hili tope, unaona namna chombo hiki kinavyojitahidi kutoa hili tope. Sasa hili tope ndo kuna baadhi ya ndugu zetu ambao walikuwa wamefunikwa na tope hili. Kwa kweli inasikitisha, ndugu zetu hawa kujipanga na hili jambo kwamba litatokea, lakini ndo hivyo, ndo mipango ya Mungu. Lakini pia kama tunavyoona juhudi za serikali, unaona vyombo vingi sana vimetumwa huku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Hanang' inarudi katika hali ya usawa na shughuli zitaendelea kama kawaida. Na ikumbukwe serikali imejitolea kuhifadhi, yani shughuli zote za mazishi ya ndugu zetu waliofariki kutokana na hii ajali, serikali inasimamia mwanzo hadi mwisho. Nadhani pia huku unaona namna ambavyo watu wanaendelea kuhama. Hawa ni baadhi ya watu ambao wanahamisha baadhi ya vitu vyao vilivyopona, basi wanaenda kutafuta makazi sehemu nyingine. Nafikiri ni makazi ya muda mfupi. Tuendelee kusogea kule mbele, pengine tunaweza tukashuhudia vitu vingi sana.
Kwa mtazamo wa kawaida, ukitazama hii eneo ambalo tunamwona yule baba amesimama pale, unaweza ukasema ni mchanga umekaa pale, lakini kihali halisi ule sio mchanga. Yani yale ni matope, lakini imeshaanza kuganda pale. Na ndio maana kinachofanyika ni kwamba wanatia maji kama hivi, alafu wanafanya kuchimba ili lile tope ambalo limesababisha kuzama kwa hizi nyumba lipate kutoka. Kwa sababu ukitazama pale yule baba akasimama sehemu, unaiona kabisa ile ni eneo gumu, lakini kwa hali halisi iliyokuwepo lile si eneo gumu. Ile ni tope ambayo ilikuwepo, lakini kutokana na jua la siku mbili tatu ambayo limetokea hapa Katesh imesababisha lile tope kuanza kuganda. Na kwa kutazama tu ile tope hata huku unaliona, kwa kutazama tu hata huku unaliona jinsi lilivyo, lakini ikiingizwa kile kijiko kikiingizwa pale kuchota, unaona kabisa kwamba hili tope lilikuwa lishaganda tayari, ila kutokana na yale maji ndio linasababisha linakuja linaloana, linaleta huu ujiuji ambao tunautazama kwa sasa hivi. Na ikumbukwe tu kuna baadhi ya watu wamefikiwa ndani ya tope kama hizi. Tunasema kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao, Mungu awalaze mahali pema peponi. Lakini pia kwa ndugu yetu, karibu mara moja tuzungumze.
Macho tuongee na mkuu wa mkoa.
Kwa jinsi tunavyotazama, mama yule pale.
Mkuu wa mkoa na
Kwa jinsi tunavyoitazama barabara sasa hivi imeshakaa kwenye level nzuri, kwa sababu mara ya kwanza kulikuwa hakuna magari yanayopitika hapa, lakini magari sasa hivi yanapita kabisa, tofauti na mwanzo barabara ilikuwa imefungwa kabisa. Na pia hali ilivyo, kuna baadhi ya wananchi hawawezi kurudi kwenye majumba yao, ila wamepatiwa sehemu ya kulala kwa muda kutokana na hii hali halisi iliyokuwepo hapa. Mtazamaji, kama unavyoona, Katesh sasa hivi imekuwa kwenye hali hii, ile Katesh ambayo watu wengi walizoea kuitazama ama kuiona, na sasa hivi ni tofauti. Matope, unaona kile ambacho nilikwambia pale ulipopaona, unaweza ukasema mtu amesimama kwenye michanga, lakini sio michanga, ni tope. Sasa nadhani umeona kile ambacho nilikwambia. Asilimia kubwa ya watu humu ndani unaweza ukasema mtu kasimama kwenye michanga, lakini sio michanga, ni tope zito ambalo lipo limejikusanya kwa pamoja.